Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ikhwani fillah, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitoa mwongozo kwa wale ambao waliojiunga katika Uislamu ya kwamba maadamu mumeshuhudia ya kwamba wote wanaoabudiwa kando na Allah hawafai kuabudiwa na anayestahiki kuabudiwa ni Allah peke yake, na maadamu mmeshuhudia ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, basi baada hapo wajibu inakuwa ni kusimamisha swala hizi tano. Ndio maana akija mtu saizi msikitini akiingia, ikiwa yeye si Mwislamu, akasema nataka kuwa Mwislamu, first thing is tutamtamsha shahada mbili, na maadamu wakati wa maghrib bado haijatoka, tutamwambia angalia, sahii maghrib, japokuwa watu washaswali, lakini wakati wa maghrib bado upo ndani yake. Tumwamrisha afanye nini? Aswali. Baada ya tauhid na kumfahamisha maana ya tauhid na kumfahamisha cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni mwenye kuswali salati al-maghrib sahihi sahihi, japokuwa tushamaliza kuswali, lakini tutamwambia swali. Na hivyo ndio ilivyokuwa ada na mwelekeo kwa mtu anayejiunga katika Uislamu. Taib, labda min babi alfaida, japokuwa haiko katika darsa, mtu akisilimu na ikiwa yaswali na hajahifadhi surat al-Fatiha atasema nini ndani ya swala? Ikiwa amesimama, ikiwa ya rukuu, ikiwa ya sujudu, atasema nini? Ay, naam, subhanallah, subhanallah. Wewe unaona ushakuwa sheikh sasa, mashaallah tabarak. Faida ya kuja darsa hiyo. Kwa hivyo mtu akisilimu utamwambia sema subhanallah, subhanallah, akirukuu, akisujud, atahiyat, subhanallah, kwa sababu subhanallah is just one word, aweza kusema sio? Ama alhamdulillah, alhamdulillah, ama Allahu akbar. Almuhim ndani ya swala mtu hanyamazi, yaleta fanya nini? Yaleta dhikr. Kabla isha haijafika tumfundisha suratul Fatiha, hata kama itabidi tumwandikie Kilatini. Kwa hivyo jambo la kwanza baada ya mtu kusilimu ni sala. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mwaka ukiisha, basi toka usilimu, ikifika mwaka ujao 1 year na una mali ambayo ya kutoa zaka, basi lazima ufanye nini? Utoe zaka. Na tunajua ya kwamba kuna watu walijiunga katika Uislamu, sawaan ni Bani Mustaliq, sawaan wawe ni watu ambao walikuwa hawaishi Madina. Khaybar kulikuwa na Mayahudi na kulikuwa na wengine walikuwa ni Waislamu. Kadhalika kuna baadhi za kabila ambazo zilikuwa zimetapakaa karibia na Madina, walikuwa wamejiunga katika Uislamu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam ikifika mwaka alikuwa akiwatuma wawakilishi wake waende wakachukue mali ya zaka. So mali ya zaka ilikuwa ikigawanywa, ikichukuliwa kwa wale ambao wanaojiweza na kuwapatia wasiojiweza katika familia yao. So wewe una mali, una zaka, watakana utoe zaka. Huu ndugu yako ni Mwislamu, japokuwa ni famili moja, lakini huu ndugu yako hana mali, kwa hivyo zaka yako utachukua tumpatie ndugu yako. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kuinua hali ya watu kiuchumi, na yule aliyepewa zaka utaona mwaka ujao yeye ndio yotoa zaka, mwaka ujao yeye ndio yotoa zaka. Na ile mali kibakia zinaletwa Madina, inawekwa mahali central, lakini mwanzo wenyeji wa pale inachukuliwa na kupewa watu wa pale. Kama hana mtu katika familia yake, yatafuta mtu katika kabila yake, atafuta mtu katika kabila yake. Kwa hivyo tuseme mzee wetu Musa ametoka Meru County na amesilimu, na mimi ndo imamu naokota zaka, sio? So nikituma wakilishi kwa katika kaunti ya Meru, naambia ndugu yangu Musa, mzee wangu, mwaka umeisha na una mali, toa zaka. Allah kujalie upate mali ya kutoa zaka, na sisi sote pia, lakini mali ya khairi. Kwa hivyo mali ikichukuliwa kutoka ndo mzee Musa, tutatafuta Meru mwenzake, tutatafuta mtu katika familia yake. Ikiwa katika familia yake kuna mtu Mwislamu ambaye Hana mali na ni maskini, ima ni ndugu yake au kazini yake, atapewa. Ikikosekana itatafutwa watu kutoka community yake, hiyo mali haitatoka hapa, tutatafuta mtu maskini katika Meru community, ushaona, kisha atapewa. Ikibakia zingine ndio sasa zinaletwa Central, zilikuwa zikiletwa Madina. I think you've understood the concept, eh? Nimetoa mfano kwa mzee wangu Musa. Kwa hivyo Waarabu wasema bilmithali yattadhih almaqal, kwa kutoa mfano maneno yanafahamika. Kwa hivyo hivyo ndo alivyokuwa akifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mali zingine zikiletwa central government, ambapo ilikuwa ni wapi? Ni Madina. Kwa hivyo hivyo ndo mali ya zaka ilivyokuwa ikichukuliwa na wakipewa, na zingine zikiletwa Madina. Lakini priority, yule ambaye ametoa mali ya zaka, priority anapewa mtu kutoka familia yake. Hapo tupata faida gani? Dini ya Kiislamu haijakuja kuangalia maslaha ya kuingia peponi peke yake na kuingia janna. Dini ya Kiislamu imekuja kuangalia maslaha ya kidunia pia. Ndio maana tumekatazwa mtu ikiwa na shida amekuja kukopa deni kwako, umwambie rudisha, lakini na faida. Sasa mtu tayari ana shida, naomba alete zaidi ya vile alivyotaka. Kwa hivyo haturuhusiwi riba. Dini ya Kiislamu imekuja kutoa nidhamu ya dini na ya kidunia, imekuja kuwatengenezea watu dini yao na kadhalika dunia yao. Na hakuna ibada ambayo tumeshindwa kufanya vizuri kama Waislamu. Sawa tuwe katika nchi hii, kuna baadhi ya nchi wameendelea vizuri kama ibada ya kutoa zaka. Utaona mtu ana mali hatoi zaka, na utaona mtu ana mali yatoa zaka lakini hatoi kiwango kinachotakikana, na utaona mtu ana mali yatoa zaka kiwango kinachotakikana, lakini awapatia watu ambao hawafai kupewa zaka, kwa sababu zaka hapewi tajiri, apewa maskini peke yake, apewa maskini. Sisi tunajua watu ambao Mwenyezi Mungu amewafungulia, wafanya hisabu, watoa zaka, na wanatoa zaka kiwango ambayo wanastahiki kutoa, lakini unfortunately wanatoa kama yearly bonus kwa wafanyakazi wao wa kampuni. Sasa position yako ikiwa kubwa, bonus inafanya nini? Inakuwa kubwa. Kwa hivyo unaona manager wa kampuni ambaye anastahiki yeye mwenyewe atakana atoe zaka, utamwona yeye ndio yuapewa. Na we sasa si sawa. Vipi utachukua mali ya zaka na we hufai kupokea? Mwenyezi Mungu hajakufanya maskini, mbona unajitafutia laana ya bure? Mbona mtu hujitafutia laana ya bure? Kuna baadhi ya watu ambao hawafai kupewa zaka na kuna wengine hawafai kupewa zaka, na kuna wengine hata kama ni matajiri watapewa zaka. Mathalan, mtu ametumwa aende kazi yake ni kwenda kucollect zaka, na hawa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amewasifu walamilina alaiha. Sasa hawa ambao waliotumwa kutoa zaka, kwenda kutafuta zaka, kucollect zaka, wakija wanalipwa mshahara kutokana na hiyo zaka, kwa sababu wametoa wakati wao na wametoa juhudi yao. Miongoni mwao alikuwa na Umar bin Khattab radhiallahu anhu, akapewa na Rasul mali, akasema Rasul, mimi niko sawa. Akamwambia la, umefanya hii kazi, chukua. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao ni matajiri hupewa zaka, wale collectors, wale ambao wanaotumwa na serikali kwenda kupokea. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituma watu waende wakacollect zaka na waweke nidhamu ya zaka. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipolingania watu wakaanza kutoa zaka, aliwachagua baadhi ya masahaba. Miongoni mwa masahaba ambao waliochagua waende wakapokea zaka ni Abi Umayya au Muhajir ibn Abi Umayya na Ziyad ibn Labid na Adi ibn Hatim na Malik ibn Yarbu'i na Uyayna ibn Hisn na Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. Na huu Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt alitumwa akacollect zaka, lakini kuna blanda alifanya, tutakuja tutaangazia. Na Buraida ibn al-Husayb na Ibn Lutaiba. Ibn Lutaiba naye kuna blanda, kuna kosa alifanya katika kwenda kupokea zaka, tutaangazia. Hatutaangazia wote, lakini zile incidents muhimu tutaangazia. Kadhalika Amr ibn al-As na Dhahak ibn Sufyan na Busr ibn Sufyan na Ikrimah ibn Abi Jahl na Ali ibn Abi Talib, wote walitumwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam waende wakawa ni wenye kupokea na kucollect zaka. Sasa katika hali ya kwenda kutukua zaka, kuna baadhi ya matukio yalitokezea. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitoa mwongozo, akawaambia wale ambao wanaokuwa ni wenye kupokea zaka, akawapatia mwelekeo na akawatanabahisha mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza aliwaambia, mkienda kuchukua zaka, mtu yafaa kutoa zaka, mathalan yuko na ngamia. Katika mtu mathalan akiwa na mathalan mbuzi, ana mbuzi 40, mwaka mzima ana mbuzi 40 au zaidi ya 40. So kwa kila mtu mwenye mbuzi 40 ama kondoo 40 atakana atoe kondoo moja ama mbuzi moja. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mkienda kumchukua huyo mbuzi, musimtafute yule mnono aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa na afya zaidi, musifanye hivyo. Rasul aliwakataza. Kwa hivyo jambo la kwanza walitanabahishwa ni hilo, musiwe ni wenye kufanya hivyo. Jambo la pili, Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaonya, akawaonya musiwahi kuiba mali hii ya zaka. Hii mali ambayo mmetumwa musiende kuchukua. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abul Walid Ubada ibn as-Samit, akamwambia ittaqillahi Abul Walid, la ta'ti yawm al-qiyamati biba'irin tahmilu lahu rugha au baqaratun lahu khuwar au shatun lahu thuwaij. Faqala ya Rasul Allah inna dhalika lakadhalik. Qala sallallahu alayhi wasallam i walladhi nafsi biyadihi. Ar-Rasul akawaonya akawaambia, siku ya Kiyama ukija umetumwa ukacollect zaka, ukachukue zaka, ukachukua zingine ukaficha, ukajichukulia mwenyewe, basi ujue ya kwamba itafika siku ya Kiyama na hiyo mali ya zaka, kama ni ng'ombe, kama ni ngamia, kama ni kondoo, kama ni ploti, utabebeshwa siku ya Kiyama. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu hii ni mali ya umma. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomwambia hivyo Ubada ibn Samit Abul Walid, akashtuka akasema, ya Rasulullah, ni kweli siku ya Kiyama hali ndo hivyo? Ambia la, ikiwa mimi utanificha nisijue, siku ya Kiyama tutajua, bali utabebeshwa. Sasa niambie, yule aliyeiba mali ya umma pesa nyingi, itakuwa vipi hali yake? Mwenyezi Mungu atulinde, atuhifadhi. Lakini kuna kosa mbili zilifanyika katika tukio mbili muhimu zilitokezea. Tukio la kwanza ni Ibn Al-Lutbiyya. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimtumia Ibn Lutbiyya aende akapokee zaka. Zikaenda zikakusanywa mali ya zaka, basi akatoka. Alipofika kupatiana mali ya zaka aliyotoa, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha lakum wa hadha uhdiya li. Asema, ya Rasulullah, hii zaka hii yote ni yako unaona, na hizi kadhaa unazoziona hizi walinipa kama zawadi, madamu mimi ni mgeni ninatoka Madina. Faqama an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar fahamida Allah wa athna alayhi. Ar-Rasul akakasirika sana, akapanda juu ya mimbar akamhimidi Allah, akasema, ma balu al-amilu nab'athuhu fayati fayaqul hadha walaka hadha laka wa hadha li, fahalla jalasa fi baiti abihi wa ummihi fayanzur ayuhda lahu am la, walladhi nafsi biyadihi la ya'ti bishay'in illa jaa bihi yawm al-qiyamah yahmiluhu ala raqabatihi in kana ba'iran lahu rugha au bakharatun lahu khuwar au shatun tay'ar. Thumma rafa'a yadayhi hatta ra'ayna ufraiti ibtihi au bayad ibtihi thumma qala ala hal ballaght ala hal ballaght ala hal ballaght. Rasul alikasirishwa na tabia ya huyu sahabi, kosa alilolifanya. Rasul hataka kumzungumzisha, akapanda juu ya mimbar akasema, ma balu aqwamun au ma balu amil, iweje mtu ambaye anayetufanyia kazi twamtuma, nab'athuhu, twamtuma aende akawa ni mwenye kukusanya zaka, fayati Kisha yuaja na mali ya zaka, fayaqulu hadha laka wa hadha li, asema hii ni ya zaka na hii wamenipa kama zawadi, sivyo? Ar-Rasul asema huyu hana akili. The only reason baadhi ya watu wanampatia mali ni ili wamcompromise. Fahalla jalasa fi baiti abihi wa ummi, mbona asikae kwao kwa nyumba ya mamake na babake? Fayanzur ayuhda lahu am la, kisha angalie kama atapewa zawadi ama hapewi zawadi. The only reason huyu amepewa zawadi kwa sababu amechukua majukumu, kisha baadaye akienda kuchukua haki za maskini au ikienda kukusanywa mali, baadaye wamcompromise. Ar-Rasul akasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu kwa katika mikono yake, la yati bishay'in illa jaa bihi yawm al-qiyama yahmiluhu ala raqabatihi, hata kuwa mtu ni mwenye kuchukua mali na amepewa jukumu asimamie kazi yake. Vipi wewe ulipo juu ya kazi yako? How does that happen? Na akipewa mali na akachukua, Ar-Rasul alionya msiwadhulumu, msiibe, lakini hapa umepewa zawadi na wewe tayari ni mwajiri, unalipwa mshahara au ni mtu ambaye ni jukumu lako. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema akipokea basi atakuja ni mwenye kubebeshwa hiyo mzigo siku ya Kiyama na hiyo mali. Wacha nitoe mifano miwili au mifano mitatu. Mfano wa kwanza ili tufahamu, fulani amechaguliwa akapata cheo katika serikali yetu ya Kenya, mathalan amekuwa ni waziri, akaja mtu akampa zawadi, hakuitisha. Yule mtu ampatia zawadi kwa sababu yampenda, ana maslaha yake, yuangalia ima kuna kitu yataka sasa ama kuna kitu yataka kesho. It's a future investment. Na katika kanuni ya nchi ya Kenya ni kwamba ukipokea zawadi ili hali wewe uko katika cheo, lazima you must declare. Lakini how many people declare? Bali mi najua kuna wakati Obama alienda Saudia akapewa mkufu wa dhahabu na King Abdullah. Alipopewa hiyo mkufu wa dhahabu mkubwa na iko na marubies, very expensive. Saudi King si huwa sasa Salman, the one before him Abdullah. Aliporudi Amerika he had to declare. Kwa nini? The only reason mtu hupewa zawadi anapokuwa na cheo ni mtu una maslaha yake, ama you might be compromised, kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa ni kwamba yuapenda kufanyiwa wema na yule aliyemfanyia wema yuamwonea haya. Sijui kama tuelewana. Leo waziri fulani akipewa zawadi ni haramu kupokea. Mfano wa pili nitatoa, tuseme kuna mtu yafanya kazi hapa immigration, yafanya kazi ya passport, Mwislamu yafanya kazi, amelipwa kuhudumia wananchi, hakuitisha hongo, akamaliza kazi, mtu akampatia pesa kwa kumaliza kazi, kumwambia asante, hafai kupokea. Mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa amepata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu walipwa kwa kazi hiyo. Wewe uko pale serikali ya kulipa kwa nini? Na kuna chances kesho huyu aliyempatia akija kesho akimtafutia passport mke wake mathalan, atamfanyia haraka na kuweka wengine nyuma waliokuja kabla yake. Kwa nini? Kwa sababu aliwahi kufanya nini? Kumpatia pesa. Sasa ili kupatikane usawa na kupatikane uadilifu na kila mtu apate haki, haruhusiwi mtu ambaye yuapewa ajira na serikali na yualipwa kwa kazi hiyo kupokea kwa kazi hiyo. Mfano ngapi hiyo? Mfano wa tatu nitawapatia kama mimi imamu wa jamia. Siwezi kupokea zawadi kutoka embassies. Zipo foreign embassies, Mfano, US Embassy waliwahi kuniletea zawadi, sikuficha, I declared na nikarudisha na nikapeleka ofisi, nikamwambia hii nitoka kutoka American Embassy. Kwa nini? Kwa sababu American Embassy ningekuwa misi imamu wa jamii wangenipatia zawadi. Na wauliza, wangenipa? Ningekaa kwa nyumba ya mamangu na babangu wangenipatia? Mbona amenipa mimi hawako kupatia wewe maamuma? Si sote tuko jamia, sivyo? I had to return, na kulikuwa na convener da'wa, nikamweleza kwa sababu hivyo ndo sheria ya Mungu ipo. If you are given anything katika masulia, utakuwa nimefanya nini? Kudeclare na kujulisha. Allahumma, mfano mtu amechaguliwa kuwa chief kadhi, Zaki amechaguliwa kuwa chief kadhi, akaja mtu akampa Zaki zawadi baada ya kuwa chief kadhi, hafai kupokea, ni haramu na ni dhambi. Kadhi hafai kupokea zawadi, Allahumma, isipokuwa yule mtu aliyekuwa akimpatia zawadi kabla kuchaguliwa kuwa kadhi. Sijui kama tuelewana. Mimi nikipokea zawadi, wale watu ambao walikuwa wakinipa zawadi kabla kuwa imamu, si nyinyi wale wa serikali nyinyi mweza kuleta sio nyinyi sawa, hakuna shida, sitaki kujifungia riziki lakini ikiwa ni serikali au ni waziri au mathalan kuna mtu tulikuwa twajuana kabla sijakuwa imamu, sawa, akawa ni mwenye muamala, namtumia zawadi, wanitumia zawadi, huyu mtu baadaye akaja kuwa waziri, akinipa zawadi nitakubali, kwa sababu kabla mimi kuja kuwa imamu alikuwa akifanya nini? Akinipatia. Lakini ikiwa ameingia katika serikali na mambo makubwa makubwa, tuambia shukran. Sawa, naona nimegusa kidonda, poleni. Hata pia imamu yuko kwa shida, si nyinyi peke yenu. Kwa hivyo mtu anapokuwa ni mwenye kufanya kazi ya umma, kazi ya umma, kinachochungwa ni mambo mawili. Kwa nini asipokee zawadi? There are many reasons, but there are two main reasons kwa nini hafai kupokea zawadi. Sababu ya kwanza ni ili asikuwe compromised. Baadaye maoni yake inakuwa tofauti, anakuwa ni mwenye kulegeza baadhi ya fatwa. Ambia Sheikh, hii yafaa, ambia haifai. Baadaye mtu akimpa zawadi, hii yafaa, ngoja nitakuangalia vitabu niyasemaje. You see, someone becomes compromised. Number two, kwa nini mtu hafai kupokea zawadi anapokuwa ni mwenye kuchukua majukumu ya umma na ni haramu na siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kubeba? Number two, sababu ni kuwa ili asishindwe kufanya usawa na uadilifu. Itafika wakati huyo ambaye anayempatia zawadi atampatia priority na kumtanguliza kuliko wale ambao hafai nini, hampatii zawadi. Nafikiri imefahamika, eh? Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah. Kwa hivyo kama saizi waziri fulani akipata mtu alikuwa mathalan ana cheo fulani, alikuwa na 2 billion kabla kupata hiyo cheo, akimaliza miaka 5 ana 20 billion, 5 years 18 billion hii imetoka wapi? Sijui kama inaeleweka. Kama ni zawadi, he must declare, he must declare. So Al-Imam Hafidh Ibn Hajar katika hii hadith Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akipanda juu ya mimbar akiwa mkali, asema kuna faida kadhaa. Faida ya kwanza, anna al-imam yakhtub fi al-umur al-muhimma, imamu atakikana angazie mambo muhimu yanayogusu jamii, si masala yanayokusudiwa katika janna na nar peke yake. Pia mambo yanayotokezea katika jamii lazima afanye nini? Awe ni mwenye kuangazia. Faida ya pili wasema fihi mashru'iyatu muhasabati almu'taman. Katika hii hadith ni dalili ya kwamba mtu uliyempatia kazi akapata mali zaidi ya vile alivyokuwa nayo kabla hiyo kazi, wamuuliza hii pesa ulitoka wapi? Sijui kama tuelewana.
For example, you have a governor, he was worth 2 billion. Akimaliza term yake he is worth 20 billion. You ask him, where is this 8 billion, 18 billion imetoka wapi? Na mshahara wako tukisema ni milioni 1 kila mwezi na hugusi kitu katika hiyo milioni, 12 million times 5 years, that's 60 million. Lakini wewe not only 60 million, umeongeza another 18 billion. Sasa hii hadith asema ni dalili fihi mashru'iyati muhasabati almu'taman. Hii hadith ni dalili ya kwamba mtu aliyeaminiwa na kazi ni ishara kutosha kwamba sheria inakuamrisha umuulize na kumfanyia muhasaba. Asema Imam Ibn Hajar, fihi man'u al-ummali qabuli al-hadiyya mimman lahu alayhi hukm, mimman lahu alayhi hukm. Hadithi hii ni dalili kwamba mtu aliyepewa jukumu na serikali hafai kuwa ni mwenye kupokea zawadi. Sawa. For example, mtu ni safir, ambassador wa Kenya, tumemtuma moja katika nchi za Europe akawa ni ambassador wetu, yotuwakilisha, akapewa zawadi, hafai kupokea, hafai kupokea. Baada ya darsa hii naona leo nimegusa kidonda. Tayib, asema al-Imam Ibn Hajar katika hadithi hii, fihi ibtali kulli tariqin yutawassalu biha man ya'khudhu al-mala ila muhabati al-ma'khudh minhu wal-infiradu bil-ma'khudh. Ar-Rasul asema katika hadithi hii ni dalili ya kwamba yatakikana wale ambao wanaopokea mali wasiwe ni wenye kufunguliwa milango kwa kupewa zawadi. Mlango huu unafungwa. Huyu amekuja kuchukua zaka, ametumwa na serikali, ametumwa na Rasulullah, awe ni mwenye kupokea zaka, mpatie zaka, zaidi ya hapo usimpatie. Wafihi jawazu tawbikh almukhti. Hadithi hii yasema al-Imam Ibn Hajar, na hadithi hii ni dalili ya kwamba anayefanya makosa waruhusiwa kumkemea kwa ukali. Mtu amefanya makosa waruhusiwa kumkemea kwa ukali. Unajua maana kumkemea? To be harsh on him. Mtu amefanya makosa sometimes waweza kuwa polite kwake, umweleze kwa utaratibu, na sometimes wafanya nini? Wamchangamkia. Taubikh. Tayib. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, sasa huu ni mmoja aliyetumwa kwenda kupokea zaka, makosa aliyofanya. Makosa ya pili ilitokezea kwa Al-Walid ibn Uqba alipotumwa aende kwa Bani al-Mustaliq. Bani al-Mustaliq. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimtuma Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt, akamtuma aende akapokee zaka kutoka familia ya Bani Mustaliq. Bani Mustaliq ni Mayahudi ambao wote walisilimu. Ni Mayahudi ambao wote walifanya nini? Walisilimu. Na Allah subhanahu wa ta'ala alileta nusra nyingi katika vita hivi dhidi ya Mayahudi. Na kabila hili, na katika vita vya Bani Mustaliq kuna matukio muhimu yalitokezea na tuliangazia. Labda siku moja inshallah tutakuja turudie tena, kwa sababu ni miaka miwili toka nizungumzie hii kisa. Bani Mustaliq walikuwa ni Mayahudi kama vile Banu Qainuqa na Banu Nadhir na Bani Quraidha. Na vita ilipojiri, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapatia nusra Waislamu, na kiongozi wao alikuwa akijulikana kama Al-Harith. Baadaye wakasilimu, na Al-Harith alikuwa na binti ambaye ajulikana kama Juwairia. Juwairia. Baadaye Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwoa Juwairia binti Al-Harith. Tuliangazia na tulieleza kisa namna Rasul alivyomuoa na ndoto ambayo Juwairia pia aliona. Na Aisha radhiallahu anha, siku tu Rasul Juwairia alipomwona, siku Aisha alipomwona Juwairia ameingia kwa nyumba Mtume kuuliza maswali, ambaye huyu najua tu atakuja kuolewa na Rasulullah. She said, I had that feeling. There was something on her, alikuwa na khairi fulani. Nikajua Rasul atamuoa tu. Na ikawa hivyo, Rasul akafanya nini? Akamuoa, na wote familia yake wakaachiliwa huru. Sasa kabila nzima Mayahudi wakawa Waislamu. Ar-Rasul akaambia, mimi sina ulazima wa kuamrisha huyo huyo Al-Harith awe kiongozi wenu, Nyinyi muhimu mumwabudu Allah, muache kuabudu masanamu, muache ushirikina, na juu yake msitupige vita, na madamu mmekuwa Waislamu swalini na toeni zaka. Ilipofika wakati wa kwenda kupokea zaka zao, akatuma Alwalid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. Alwalid ibn al-Uqba naye alipofika, alipokaribia kwenda kuchukua mali, kabla hajafika katika kijiji chao, kitu tu ilimuonyesha, akaogopa. Aliona kwamba watu kamba watu wanatoka, akafikiri hawa Mayahudi wanakuja kumuua. Yani nikisema Mayahudi ni Waislamu, lakini kabila ndio ya Kiyahudi. Alipoona Bani al-Mustaliq labda wamekuja kumpokea, yeye akafahamu kimakosa, akaona kwamba hawa wametoka kufanya nini? Kumuua. Al-Imam Ahmad asema katika hadithi Al-Harith ibn Dhirar asema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika Musnad Imam Ahmad, ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Al-Walid ibn al-Uqba ila Harith liyaqbidha ma kana indahu mimma jama'a min az-zakah. Ar-Rasul mtume ambaye anaenda ka collect zaka kwao. Baada ya kupokea zaka, alipofika, kabla kufika pale, falamma ansara alwalid hatta balagha ba'd at-tariq, alipofika baadhi ya sehemu ya njia kabla hajafika katika mji, fariqa faraja, akaogopa, ni kama aliona kama hawa wataka kuja kumvamia kumua, yani ni mahesabu ambayo ilikuwa haikuwa katika akili yake, lakini ni shetani ama ni nafsi tu ndo ilimuonesha, lakini hawa hawakuwa na nia kufanya nini, ya kumua. Jambo hili likamuogopa, likamshtua. Akafika faraja, akarudi mpaka Madina. Faraja faata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah inna al-Haritha mana'ani az-zaka wa arada qatli. Ambia Rasulullah, hawa watu, huu Harith na watu wake hawanipi zaka, na bali hao naona walikuwa wataka kuniua, nimerudi mbio. Ar-Rasul ajua kwamba Al-Harith amekuwa Mwislamu na hawana vita na yeye, iweje sasa wataka kuwaua Waislamu? Fadaraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ba'tha ila al-Harith, ar-Rasul akatuma kundi ya jeshi waende huko. Faaqbala Harith bi ashabi idha istaqbala al-ba'th, na Harith akifika huku kutaka kumsubiri huyo aje, akutana na jeshi. Faqalu hadha al-Harith, wanajeshi wakiona kaambia huu ndo Harith, sio alikuwa akitaka kumua sahabi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma ghashiyahum, alipowakaribia, qala lahum ila man bu'ithtum. Harith akamwambia, nyinyi kama mkuja vita mwenda wapi kupigana? Tujiunge twende tukatetee nusra. Ambia waenda wapi? Sisi tuntumwa kwako. Qalu ila man bu'ithtum, nyinyi mmetumwa wapi? Qalu ilaik, ambia tumetumwa kwako. Qala walima, kwani kuna nini? Sababu gani? Why? Qalu inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana ba'atha ilayka alwalid ibn Uqba faza'ama annaka mana'tahu az-zakat wa aradta qatlah. Ambia tumetumwa kwako kwa sababu yule aliyetumwa Mwislamu kuja kupokea zaka, nyinyi mulimuudhi na kana kwamba mkamnyima zaka na kana kwamba mwataka kumua. Qala mimi la walladhi ba'atha Muhammadan bilhaq ma ra'aytuhu batta wala atani. Asema wallahi naapa kwa Muhammad ambaye, naapa kwa Mola ambaye alimtuma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hajaniona wala sijamuona wala hajanikujia. Vipi huu mtu namna gani mmemtuma kwangu? Wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye mtende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamma dakhala al-Harith ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala lahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam mana'ta az-zakat wa aradta qatli rasuli, ni kweli umekataa kutoa zaka na ni kweli umetaka kumua mtu niliyemtuma, rasuli, mtume niliyemtuma. Qala la walladhi ba'athaka bilhaq ma ra'aytuhu wala atani ma aqbaltu illa hina ihtabasa alayya rasulu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Asema mimi mwanzo sijamuona wala hajanikujia. Naweza kushangaa kwa nini sisi tumekuja njiani. Sisi tumeamua kuja tulipoona kwamba yule uliyemtuma hajafika. Subhanallah, angalia mipango ya Allah. Sisi tumekuja huku Madina kwa sababu hatujamuona yule uliyemtuma, tukahofia. Qala ma aqbaltu illa hina ihtabasa alayya rasulu rasulillah, sijakuja huku wala kukusudia Madina ila nilipoona kwamba mtume wa Mtume Muhammad hajaja, aliyetumilizwa na Mtume Muhammad hajafika. Khashitu, nikaogopa, an takuna kanat sakhtatun min Allahi azza wa jalla wa rasul, nikaogopa nikasema isije kawa Allah amenikasirikia na mtume wake amenikasirikia mpaka hawataki tena mali yangu ya zaka. Yani subhanallah, shatanu ma bainahuma. Allah jalla jalalu akashukisha wahi kubainisha nani yuko sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allahi wa ni'ma wallahu alimun hakim. Mwenyezi Mungu akatoa mwongozo kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiq, akiwajia mtu ambaye hayuko katika njia ya watu walionyoka. Fasiq ni mtu ambaye ametoka katika taa ya Allah. Binabain, amewajia mtu kama huyo, amewaletea naba, habari, amewaletea news. Fatabayanu, Ar-Rasul asema emu hakikisheni. Allah yasema emu bainisheni. Can you just clarify and confirm if it's the truth? Fatabayanu an tusibu qauman bijahala, musije mukaenda kuwapiga watu ili hali nyinyi hamujui uhalisia wa mambo. You don't even know the truth. An tusibu bijahalatin fatusbihu ala ma an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Baada hapo mutaenda muwavamie watu na information mliopata is misinformation, mukaenda mukawapiga vita watu, mukawaumiza, mukawaua, kisha baadaye fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha baadaye ikifika baada ya muda mwasema mwajuta, kwa nini huu tulimsikiza? Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo Allah akatoa mwongozo kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa wafuasi wake, mukipata habari yoyote kutoka mtu yeyote, hasatan ikiwa ni mtu ambaye hajulikani kwa istiqama. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam waambiwa na Allah, na sisi waumini pia tuambiwa na Allah, do not work on misinformation. Fatabayanu, mwanzo ufanye nini? Kabla hujafanya uamuzi wowote, thibitisha, hakikisha. Na hii ni jambo ambalo twalihitaji katika zama hii ya social media. You see, this is an age of information. Hii ni asri ya information. Sasa wewe kwa sababu ya kuwa na platform ama una social media, washare tu, washare habari, hujahakikisha, hujajua ni ukweli, washare tu, washare. Fulani amefanya hivi, fulani amefanya vile. Na labda nitoe tambii, Kuna mwanasiasa mmoja, one of the governors, nilimhoji. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuwe ni wenye kupatiana nasiha, sio? Na hasatan ikija viongozi kama ni governor, MP, waziri, wakanae kando, si mbele ya watu. Kuna baadhi ya wanasiasa mimi nishakaa nao, several governors, MPs, waziri, nikipata fursa namuita kando, namwambia na kumpa nasiha, na kama kuna kitu nimesikia Namtanabahisha, namwambia kuna hili, kama ni ukweli jirekebishe, kama ni uongo basi stahimilia. Wanasiasa wawili visa vao nitawatajia. Kuna habari ya kwamba fulani aliiba 200 million, mwanasiasa mmoja. Nikamfuata nikamwambia, mbona watu walalamika, mbona wananchi walalamika? Sisemi yeye ni malaika, lakini just because amefanya kosa fulani haimaanishi pia kosa hii amefanya. Sijui kama tuelewana. Mimi nikamwambia mimi sijakuja kukufedhehesha, tumekaa kando peke yako, mimi na wewe, hakuna mtu. Hii milioni 200 ya stadium mbona imeenda? Alafu stadium amejenga ya mabati. Akaniambia, Sheikh, ni uongo. Kweli budget iko ya milioni 200. Milioni 100 nimeweka kando na milioni 100 nasubiria katika budget ya mwaka unaokuja. Shida iliyoko ni kwamba ile ardhi ambayo inataka kujenga stadium ni ya ministry fulani, nangojea permit kwa sababu sitaki baadaye nijenge katika ardhi ya wizara hiyo kisha baadaye wa claim. Sasa nangojea transfer, imechukua miezi 6 mpaka sasa haijakuwa transfer. Kisha amekuja kijana ameona katika budget milioni 200 tunataka kujenga stadium, kwa sababu ile stadium ya zamani hali yake si nzuri, nasema tukaweka mabati. Akaja akapiga picha akaambia, jamani, hii mabati ndio milioni 200, na hajui kama nangojea. Na huyu namsubiri mbele ya Allah, asema namsubiri mbele ya Allah. Tena akanisomea aya katika Qur'ani, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Allah asema kwa hakika wale ambao wanaowaudhi waumini waliomwamini Mwenyezi Mungu, sawaan wawe ni wa kike ama wa kiume, wanawaudhi kwa mambo ambayo hata hawakufanya. Asema vipi mimi jina langu leo limeharibika kwa sababu ya huu kijana mdogo, na ikawekwa kwa social media nimekula milioni 200. Vipi mtu kuja kusema mimi governor, kila mtu CSC kumpatia waziri amenipa milioni 7, nimetoa milioni 7 hongo wamenipatia, kwa hivyo 7 times 20 ama ni times 30 sijui mawaziri, kwa hivyo nimepata milioni 200. Vipi kijana mdogo ambaye nampa kazi ya waziri katika kaunti yangu, vipi baadaye mtu kama huyu mimi nimchukulie 7 million, atoe wapi 7 million? Hasa sisi twasingiziwa hata kama tuna makosa, lakini Mwenyezi Mungu hajaruhusu tudhulumiwe. Hasa hii aya hakuna wakati inakuwa more applicable kama sasa. Usifanye jambo fulani. Katika baadhi ya mambo yaliyojiri katika wiki za nyuma ni kwamba kiongozi fulani amekuwa sababu, ametuma watu wamtese mtu fulani. Nafikiri mmepata habari hizo. Nimehakikisha kama kijana amefanyiwa, nikaambiwa kweli amefanyiwa, bali hata kuna video kwamba amefanyiwa, sivyo? Sikutaka kuona video, lakini ile audio ambayo nimesikia, kama we unawacha imani, kama we ni mwanadamu utatokwa na machozi. Kama we ni mwanadamu na una utu ya ubinadamu katika moyo wako, hatuzungumzi juu ya Uislamu, wallahi utatokwa na machozi. Mwanamume kufanyiwa hivyo, hata mtu afanye kosa gani, hafai kufanyiwa hivyo. Tuko katika nyumba ya Allah, hatuwezi kufafanua zaidi, lakini kulingana na aya hii, habari tumepata kwamba mwanasiasa fulani ndo ameamrisha. Huenda amefanya, huenda hajafanya, lakini wewe kama mja wa Allah, Allah yuakwambia nini kama mu'min? Before you do anything, bainisha. So uko na clear proof, uko na ushahidi uliokuwa wazi. Kama una ushahidi, zungumza unavyotaka.
Kama hauna ushahidi uliokuwa wazi, we mtetee mtu aliyedhulumiwa mpaka ihakikishwe aliyemdhulumu ama aliyemtuma ni nani, zuia ulimi wako. Lakini siku ukishamjua ni nani, sasa hapo anza vita naye. Sijui kama tuelewana. Tutasema huu hatolewe, asibakishwe, ni dhalim, aondoshwe. Lakini as for now, madamu hakuna tahqiqi imefanyika, usalama wako ni upi na amri ya Mwenyezi Mungu ni ipi katika hali hii? You have no proof. So what do you do? You keep away. Sawa? Aliyedhulumiwa utamtetea kiasi ya kungojea ushahidi ya yule aliyemdhulumu. Siku ukipata ushahidi, na huyu dhalim pia tutafanya nini? Tuanguka naye, sio? Naam. Kwa hivyo aya hii ni mwongozo, bali hata katika ndoa, katika sababu ya ndoa kuvunjika na talaka kutolewa ovyo ovyo ni ikiwa mwanamme yuko tayari kupokea habari mbaya juu ya mke wake. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipewa habari ya kwamba mke wako amezini, sivyo? Rasul hakureact, alingojea wahi, na mwezi takriban mwezi mzima wapita hakuna wahi. Mwisho akamwendea Aisha, akamwambia Aisha, habari inaenea Madina, yule kijana ambaye uliingia naye katika vita Bani Mustaliq. Nilisema Bani Mustaliq kulikuwa na matukio nyingi mingi, sio? Hii tukio ya qadhf ilitokezea katika vita Bani Mustaliq. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam takriban mwezi yongojea Jibril ashuke. Jibril akishuka yashuka na maneno mengine, lakini hii mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake kama amezina mahajazini, hakuna kitu, Jibril hasemi lolote. Ambaye je, na hili ambaye Allah hajaniambia kitu. Jibril yarudi for a whole month. Mwisho Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, Aisha, kama hii kitu umefanya na umezini na huu kijana, mtubie Allah, muombe msamaha na usife na ukakutana na Allah kama una dhambi ya zina. Muombe Allah msamaha na umtubie na umrudie, Allah atakupokea. Lakini ikiwa hujafanya, usiwe na wasiwasi, Allah atakutetea. Allah atafanya nini? Atakutetea. So Rasul alifuata mwongozo wa kubainisha ama hakufuata? Alifuata. Na sisi wafuasi wake kama waumini tufuate mwongozo huu. Nasisitiza, zama hii ni zama ya social media. Imsik lisanak, hii ulimi idhibiti, na mkono wako unapotype dhibiti, na unaposhare dhibiti. Ni wakati ambapo waweza kumisguide watu katika hatua ya kuonesha kwamba ni misinformation. Pia dalili ipo katika kisa, katika hali iliyotokezea ya mauaji katika nchi ya Rwanda. Watu walitumia vyombo vya habari. Tulienda Rwanda tukaona watu waliokufa zaidi ya milioni 1, vichwa vao juma skulls zimewekwa pamoja. Ilipelekea vipi mpaka hawa watu wauawe? Kwa sababu ya watu wa media waliokuwa wakitumia wakichochea. Sasa mtu alikuwa hana chuki na mwenzake, wakajenga chuki na kujaza, ikawa sababu ya baadhi ya watu kuinuka na kuwamaliza wengine. Over 1 million people wameuawa. Ilianza vipi? Ilianza na misinformation. Tayib. Na misinformation, habari ikitokezea isiyokuwa sawa, yaweza kufanya yule mtu ambaye ana makosa aonekane mzuri, na yule ambaye ana makosa, na yule aliyekuwa mzuri aonekane mbaya. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam kutoa ushahidi kwa jambo hili asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, inna min waraikum sanawatun khadda'at yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aambia watu, miaka inayokuja usoni ni miaka ya watu kudanganyana.
Aliyekuwa mkweli na aliyekuwa sawa aonekana ni mwongo na ni mwovu, na aliyekuwa na makosa na aliyekuwa mwongo na aliyekuwa ni mwovu aonekana kwamba yeye ndo mzuri na yuko sawa. Tumefika wakati huo, hatujafika? Tumefika. Mwenyezi Mungu atulinde. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah asema aya hii imeshuka kwa sababu ya Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt, kadhalika Al-Hafidh Ibn Abd al-Barr. Katika matukio yaliyotokezea ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alituma watu waende wakafanyie da'wa Banu Tamim. Lakini kabla hawajakuja Banu Tamim, kuna kundi ya kwanza ilikuja. Sasa tunaingia katika Aam Al-wufud. Aam Al-wufud. Sasa hii tunaingia katika mwaka wa 9. Na mwaka wa 9 watu wanaanza kuingia katika dini. Kundi zikakuja karibu kundi zaidi ya 90. Na hii ilitokezea baada fathu Makkah. Asema Sheikh, kana li fathi Makkah atharun kabirun fi ta'ziz al-Islam wa taghayyur mawqif al-Arab minhu fatasara'u ila i'tinaq al-Islam. Ar-Rasul alipofika Madina, Waarabu walibadilika. Kwa nini? Kwa sababu walipoona Makka imeingia katika mkono ya Waislamu, wakaona ya kwamba huyu tutakuwa ni mwenye kumfuata ikiwa atashinda, na ikiwa atashindwa na watu wake basi. Asema yazumu anna Allah arsalahu. Baadhi ya watu wakawa wakija wakiulizwa, huyu mtu aliyeshinda, huyu mtu ambaye ametoka Madina ameikomboa Makka, imeingia katika mikono yake na imeingia katika mikono ya Waislamu, ni nani huyu? Wakawa wakijibiwa wakiambia yazumu anna Allah arsalah, huyu asema kwamba ametumwa na Allah. Amkusudia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa auha ilayhi bikadha wa kadha, na kwamba hakutumwa na Allah peke yake, kadhalika yupata ujumbe kutoka Allah, wahi. Basi watu wakawa sasa wakataka kujua huyu ambaye hadai kuwa mfalme wala hadai kuchukua Maka kwa sababu ni haki yake ya kiukoo na kifamilia. Sababu ya huyu ni kwamba, sababu ya huyu aliyekuja kukomboa Maka Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ametumwa na Allah. Kwa hivyo hii ni sababu ambayo hawajawahi kusikia. Sasa ika create more interest, wakaanza kuuliza mengi mpaka watu wakawa wako tayari kwa Waislamu baada ya kusikia ni mtu aina gani, upole wake, ukarimu wake, wema wake. Haya ikafanya watu wataka kuingia katika Uislamu kwa wingi. Wakafika kundi waliokuja Madina, guests, walifika takriban kundi 60, 60 groups, 60 groups. Na tutaangazia kundi kadhaa, si zote 60. Miongoni mwa hizi kundi ni makundi ambao walikuwa wengine ni Waarabu waliokuwa wakiabudu masanamu, wengine walikuwa ni Wakristo wakataka kujua Mtume Muhammad ni nani. Ar-Rasul akawakaribisha, akawaweka msikitini. Ibada yao ya kanisa ilipofika Jumapili hawana pa kufanya, Ar-Rasul akawaambia fanyeni ndani ya msikiti. Subhanallah. Wakafanya ibada ya kanisa wapi? Msikitini. Leo wacha kufanya ibada ya kanisa, nikialika pasta ndani ya msikiti, si watu watasema huyu analeta dini mpya, sivyo? Hii yote inatokana na jahili, inatokana na kutofahamu dini. A simple question, sisi ni wafuasi wa nani? Sisi ni wafuasi wa nani? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sisi twamwiga nani? Tutakuja tuangalie wageni hawa aliwapokea vipi, lakini kwa sababu ya wakati naomba nitaje kundi la kwanza. Mutarrif ibn al-Kahin al-Bahili baada fathi Makka akaja katika mji wa Madina, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemtuma Abu Umama radhiyallahu anhu awalinganie katika Uislamu. Wakakataa Uislamu, wakasema hatutaki. Basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwapatia mwongozo wa masahaba, nendeni muwalinganie watu katika Uislamu, anayetaka ahlan wa sahlan, asiyetaka la ikraha fi din.
Wakakataa, faabau alayhi, wote wakakataa wakaenda zao. Mutarrif asema baadaye tukaenda katika mji wa Madina. Asema nikamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilipoona Uislamu vile ilivyo nikaamua kuwa Muislamu. Akaja mtu mwingine kutoka town yangu pia, Nahshal ibn Malik al-Waili al-Bahili, alikuja kama mgeni. Alipokuja akaona Uislamu na Uislamu vile ilivyo, fa aslama, akaingia katika Uislamu. Wakataba lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waliman aslama min qaumi kitaban fi sharai al-Islam. Ar-Rasul akamwandikia ujumbe kuwapatia mwelekeo juu wa Uislamu. Aliandika ujumbe huo, masahabi ambao walikuwa wajua kusoma na kuandika miongoni mwao alikuwa ni Uthman ibn Affan. Ar-Rasul akamuita, mwambie, andika bismika Allahumma hadha kitab bi Muhammadin Rasulillah sallallahu alayhi wasallam linahshal ibn Malik al-Bahili wa man ma'ahu min bani Wa'il liman aslam wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa ata'a Allah wa rasulahu wa ata min al-ghanam khums lillah khums Allah wa sahm an-nabi wa ashhada ala islami wa faraqa al-mushrikin fa innahu aminun bi amanillah wa bari'a li Muhammadun min adh-dhulmi kullihi wa anna lahum an la yuhsharu wa la yu'sharu wa 'amiluhum min anfusihim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa mwelekeo akasema kiongozi wao ni mmoja wao, hakuna haja kuleta mtu kutoka nje. Kisha Rasul akatoa mwongozo na kuwapatia amani kwamba wasikaribiwe wala wasipigwe vita kwa wale ambao waliojiunga katika imani wakaacha kuabudu wasanamu na kushirikiana na mushrikin na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, wa ataa Allah wa rasula, na wakamtii Allah na mtume wake na kutoa zaka na kutoa khums. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, na huyo kiongozi wao haimaanishi kila kitu anachofanya ni sawa ikiwa atadhulumu watu. Wabaria ilaihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam min adh-dhulmi kulli, na huyu kiongozi wao akifanya dhulma basi wajue mimi sijamwamrisha. Very clear, sio? Ni kiongozi wenu, msikizeni, mfateni, na akifanya dhulma mimi sijamwamrisha dhulumu mtu. Kwa hivyo hiyo ndo mwongozo uliotokezea. Kundi la pili ni kundi ya Bani Tamim. Ni ndefu. Bani Tamim nao walikuja na vishindo. Bani Tamim hawakuja hivi hivi, walikuja kuwa challenge Waislamu. Wakaja wakasema, sisi tuko na mtu ambaye yatoa khutba na sisi ni watu wa mashairi, akiwemo Al-Aqra ibn Habis. Sasa ni watu wamejifakhiri Bani Tamim kwamba sisi ni watu twajua kuzungumza, ni watu twaheshimika, sisi ni wafalme, ni viongozi. Wakuja kujadiliana na kuoneshana superiority nani. Akaja Al-Aqra ibn Habis akaambia, Muhammad, inna madhi zain wa inna dhammi shain. Asema, ye Muhammad, mimi nikiamua kukusifu basi ujue kwamba sifa zangu zitakuwa sababu ya watu itakuinua na watu wakuheshimu. Wa inna dhammi shain, na mimi nikiamua kukutukana nikuweke chini, basi nikikutukana na kukuaibisha, basi wewe ushaanguka, hauna cheo mbele ya watu. Allah akamwambia, dhaka Allah, huyu ni Allah peke yake yaweza. Arrafi' al-khafid, Arrafi' mwenye kunyanyua ni Allah na mwenye kushukisha ni nani? Ni Allah. Kwa hivyo huwezi kufanya lolote, usijipatie cheo ambayo hauna. Kwa hivyo tulia. Sasa wakaamua kujadiliana, akasema na sisi tuna khatibu wetu, akaanza kutoa khutba. Ar-Rasul akasema na mimi pia nina khatibu wangu, njoo. Akasema na sisi tuna mshairi wetu, akatoa. Ar-Rasul akasema na mimi pia nina mshairi wangu, njoo. So hiyo challenge tutajua next week inshallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.